Ama leo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu fadhila kubwa sana. Tumefika hapa Dundani kwenye wilaya ya Mkuranga kuja kufungua Masjid Taqwa ambayo mnaiona hapa, na kwa bahati nzuri kabisa ufunguzi wa leo umehudhuriwa na serikali ya Mkuranga yote, tokea viongozi wakubwa mpaka shehe wa wilaya na mkuu wa wilaya pamoja na jopo lao lote. Lakini pia ufunguzi wa leo umehudhuriwa na ndugu zetu, kaka zetu ambao ni wahamasishaji wa mambo ya riadha katika nchi ya Tanzania, ikiwa ni timu yao ya mnyama au hata timu ya taifa. Ni wahamasishaji wakubwa sana. Mimi nisiwe msemaji, kazi yangu mimi ya kufungua msikiti huu na kujenga msikiti huu imeishia hapa. Tuwasikilize mmoja mmoja ndugu zangu hawa, kaka zangu, tuwasikilize wana habari gani za kuongeza kwa leo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo kubwa, jambo la kufurahisha leo nasi tumehudhuria baada ya kupata mwaliko kutoka kwa taasisi ya Al-Taqwa moja kuja kushuhudia katika uzinduzi wa msikiti na kukabidhi msikiti katika wilaya ya Mkuranga katika mkoa huu wa Pwani. Jambo kubwa kwanza ni washukuru sana na kuwapongeza sana wakurugenzi wa taasisi ya Taqwa kwa biashara kubwa walifanya pamoja na Mwenyezi Mungu, kwa sababu biashara sahihi na biashara nzuri ni ile ya kufanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wameamua kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na naamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa, kwa sababu kikubwa walichofikiria na kuona kwamba katika dunia ya sasa dunia ni mapito, kana kwamba mimi ninavyotoka kijijini kwetu Mkugiro kupita Mkuranga na sehemu nyingine, dunia ni mapito. Kwa hiyo katika hii dunia hakika tunapita, tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi. Huko ndio kuna maisha marefu. Kuna sehemu mbili tu za kuishi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aima iwe peponi au motoni. Unachagua mwenyewe namna ambavyo wapi utakwenda kufanyaje, kwenda kuishi. Wakurugenzi wa taasisi ya Taqwa wamekuwa mifano bora sana kwetu kutuonyesha namna ambavyo wanadamu tunahitaji kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu, si kuwekeza katika haya mabenki, kwa sababu leo na kesho haya mambo yanafanyaje, yanapita, lakini huko tunakokwenda tunakwenda kuishi marefu. Nichukue nafasi hii niwashukuru sana, lakini pia niwaombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwapa moyo, aendelee kuwapa riziki za kutosheleza ili wafanye haya pamoja na mengine. Nimemsikia hapa imamu anazungumza maneno mazuri, maneno ambayo yanatujenga sisi kama waumini wa Kiislamu. Lakini msikiti huu ni wahusie ndugu zanguni Waislamu, umetengenezwa kwa ajili ya kuja kufanya ibada na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wanamkuranga tukija tunajitokeza kwa wingi kuja kufanya ibada katika msikiti huu, tutakwenda kuwahamasisha wakurugenzi wa Al-Taqwa, yawezekana wakaona kutuongezea misikiti mingine au wakaona hapana, tuongeze msikiti mkubwa kwa sababu tayari umoja unakuwa nini, hautoshi. Sisi ndio tutakuwa chachu ya kuwapa moyo wa kuja kuwekeza zaidi katika maeneo yetu ya Mkuranga. Mimi nimefarajika binafsi zaidi kwa sababu moja, mimi ni mzaliwa wa Pwani, katika mkoa huu wa Pwani, katika wilaya hii ya Mkuranga, isipokuwa tu katika tarafa ya Kisiju kwenye kata ya Kitomondo, kijiji cha Kiwambo, kitongoji cha Mkugiro. Leo nikiona watu ambao wako mbali wanaona namna ambavyo wanapwani Waislamu tunahitaji kupata sehemu ambazo za kufanya ibada. Taasisi ya Al-Taqwa wakaamua kujitolea kuja kuwekeza kwetu, nasi tuende kuwapa moyo. Moja ya kuwapa moyo ni weza muda wote wakati wote kuja kufanya ibada katika msikiti huu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin.